Biashara zimenoga, halaiki ya watu wapo katika pilkapilka za kutafuta cha kutia mdomoni. Mwendesha bodaboda huyu amepakia mzigo. Kwa kweli huu si mzigo mwepesi, ni jiko la kisasa la kupikia, yaani mashine ya tanuri, oven. Mmoja baada ya mwingine, wateja wanamiminika katika duka hili. Ukilichungulia kwa makini, mambo ni ya jikoni. Kutana na mfanya biashara Jackson Gishuki ambaye amekuwa katika biashara hii ya uuzaji wa bidhaa za kielektroniki za jikoni kwa takriban miaka 6 sasa. Jackson anadai pengo lilikuwepo na wasemavyo wavyele, chelewa chelewa utapata mwana si wako.
Wakati siko darasani ningetoka na kuja hapa Nairobi na kuja Luthuli. Sana sana nilikuwa napenda Luthuli, naenda Eastleigh na watafutie zile vitu ambazo wanatafuta. Na katika hiyo pilika pilika ndio nikapatana sasa na vitu kama hizi, nikaona ni vitu ambavyo ningependa kuwa navyo, na pia ni vitu ambavyo vinakuja kusuluhisha shida hapa na kule, na vitu ambavyo zinasaidia pia kwa environment.
Tuingie darasani sasa. Eti sufuria za kitambo zimepitwa na wakati.
Hii sufuria ukipika naye chakula utapata kwamba chakula hakita katalia hapa wakati unaenda kupakua. Kwa hivyo wakati wa kuosha pia inakuwa rahisi. Na zaidi ya hiyo utapata ya kwamba hii sufuria haing'oki hii rangi, kwa sababu zile mingi ziko katika soko, hii inakuwa ni rangi tu wamepaka, lakini unapata ni part ya hii sufuria. Kwa hivyo haiwezi bambuka hii, na kwa sababu ukikula sufuria ambazo inabambuka hizi vitu, hizo vitu zinaingia ndani ya mwili yako, na mimi si daktari lakini naamini ya kwamba zitakuletea madhara baadaye. Nyingine sasa ni kama hii air fryer. Uzuri wa air fryer ni ya kwamba unaweza pika chakula chochote bila kutumia mafuta. Unaweka tu chakula chako hapa ambacho kinaweza toa mafuta. Tuseme kama nyama ya kuku ukiweka hapa, alafu unaweka hapa, kisha ukiweka kwa moto itakuletea menu ambayo unatumia. Ukitaka kutumia mafuta labda utumie mafuta kidogo. Na hiyo ndio uzuri wa air fryer. Alafu pia haina madhara yoyote kwa sababu ile ama teknolojia inatumia, teknolojia yake si teknolojia ngumu, ni coil tu na upepo.
Natumai umekula githeri au ukachemsha maharagwe, mahindi na hata kumpika kuku wa kienyeji. Ili kuchukua muda upi kabla ya kukipakua chakula hicho? Haha! Wengine iliwabidi wakeshe.
Hii ni electric pressure cooker, inakuja pia na sufuria yake hapa ndani. Unaweka vitu zako hapa, kisha unaifunika, alafu unaweka settings zako. Unataka kupika nini? Unataka kupika nyama, unataka kupika maharagwe, ukitaka kukaanga pia unaweka kitunguu yako, mafuta, unakaanga kidogo, kisha unafunika. Kama ni mchele unaupa dakika 10 tu, mchele wako uko tayari. Saizi kila mtu ameenda digital. Hakuna mtu ako na wakati wa kushinda kupepeta jiko, hakuna mtu ako na wakati wa kushinda kungoja chakula, hakuna mtu anataka kushinda akifikiria oh, jioni itakuwa vipi. Hiyo wakati wote unaenda jikoni. Ndio maana sasa tukaleta vitu kama hivi. Kama mfano hii mashini, ukipika chakula chako alafu sahau ulale, haitaunguza chakula chako.
Wafanya biashara wadogo wadogo waliandamana katikati mwa jiji la Nairobi wakitaka wafanyabiashara kutoka China walioko nchini kusitisha biashara zao zinazoshindana na zao.
Mko na jiko ngapi?
Jackson akiwa ni mfanyabiashara wa malimali anayoiagiza kutoka Uchina hajasazwa na changamoto zinazozingira biashara hii.
Serikali ingeweza kutusupport ya kwamba kitu kama hichi naweza leta hapa, nitengenezee mahali hapa, niuzie Wakenya. Ingekuwa rahisi. Wanabiashara wengine wanaleta vifaa ambavyo vinafanana na kile kifaa ambacho ni halisi, na hivyo vifaa si halisi. Kwa hivyo unapata ya kwamba wateja hawawezi kutofautisha.
Haya basi, ni kionjo tu cha jiko la kisasa. Kabla sijaondoka, jicho langu likaona hii mashine ya kutayarisha kiamsha kinywa. Yaani unaweza pika mayai, kuchemsha kahawa, kuoka mkate na hata kuchoma nyama kwa wakati mmoja. La haula, dijitali kweli imefanya mambo nywe. Ama namna gani Deno?
Nasema mazee, kufika mtaani nimechoka, nashindwa napika githeri saa ngapi hivi saa ngapi, ni pressure. So naona tu ni kama niweze ku upgrade, nionekane naweza chukua pressure cooker ndio iweze ku reduce ile time natumia kupika.
Mahamri ni nini? Unawekelea hapa.
Frida Mwaka, NTV, Nairobi.